After God ni wazazi ambao ndio wametuleta hapa duniani, na kwa namna moja ama nyingine kuwajali ni jambo la lazima kama kurudisha shukrani, japo haitofikia kiwango cha malipo. Hawa ni mastaa wanne Tanzania walioweka tabasamu katika nyuso za wazazi wao kwa kuwapa kidogo walichojaliwa, nikimaanisha waliowajengea nyumba za kuishi. Abdulaziz Chende aka Dogo Janja, mwanamuziki huyu wa Bongo Flava, mwaka jana alionyesha mjengo ambao amemjengea mama yake huko Sombetini jijini Arusha, japokuwa hakuweka thamani yake. Dogo Janja alisema yeye na kaka yake walikuwa katika nyumba ya kupanga ambapo walikuwa wanalala sebleni. Baada ya baba yao kufariki dunia, yeye alibaki kama baba wa familia, hivyo mama yake anahitaji faraja, ndio aliamua kumjengea nyumba hiyo angalau imfute machozi. Wa pili ni Faustina Charles aka Nandy. Mrembo huyu anayefanya vizuri kwenye Bongo Flava amekuwa mwanamke wa kwanza kwa mastaa kuonyesha kwamba amejengea wazazi wake sehemu nzuri ya kuishi. Hivi karibuni aliweka wazi nyumba ambayo amewajengea wazazi wake iliyopo jijini Dar es Salaam yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania. Mwanadada huyu alieleza kwamba nyumba hiyo ni zawadi ya mwaka 2018 kwa wazazi wake. Mwanamuziki mwingine ni Nasibu Abdul Juma, namzungumzia Diamond Platnumz. Star huyu wa Afropop amejenga hekalu la maana huko Madale Tegeta, nje kidogo ya jiji la Dar, ambapo alisema ni kwa ajili ya mama yake Sanura Kasimu aka Bi Sandra, japokuwa ndipo wanapoishi na familia zao. Lakini pia usahau alitumia kiasi cha pesa nyingi sana kukarabati nyumba yao ya zamani iliyopo Tandale na kuifanya ya kisasa. Diamond ndiye wa kwanza kutangaza kumjengea mama yake nyumba. Star mwingine ni Elizabeth Michael Lulu. Licha ya mwanadada huyu kutoka Bongo Movie kukumbwa na misukosuko mingi, lakini ameweza kumjengea nyumba mama yake Lucrecia Kuriga. Nyumba hiyo ipo Kimara Saranga jijini Dar. Baada ya mjengo huo kukamilika mwaka 2015 kwenye birthday ya mama yake, alimzawadia mjengo huo licha ya kwamba mama huyo haishi huko bali ameweka wapangaji. Hao ni baadhi ya mastaa wanne ambao wamejengea wazazi wao nyumba na wamejaribu kuweka tabasamu katika nyuso za wazazi wao kwa mwaka 2018, na wengine pia walijenga miaka iliyopita. So la msingi ni wewe kudondosha komenti yako na kujua lipi ambalo unaweza kulisema kuhusiana na mastaa hao kufanya hivi au wengine wafanye nini kuhusiana na ile. Mimi naitwa Mola.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.